Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Baada ya uvumi wa muda mrefu kuhusiana na nguli wa Bongo Flava Nasibu Abdul Diamond Platnumz Simba Boy from Tandale kuonekana kwamba ana mahusiano ya chini chini na aliyekuwa mzazi mwenza Zari the Boss Lady, na wengi kila siku anahusishwa na skendo mbalimbali kuhusiana na walimbwende wengi zaidi. Mimi naweza nikasema kwamba sehemu pekee ambapo Nasibu Abdul angeweza kupata utulivu wa moyo wake ni kwa Zari the Boss Lady. Kama na wewe pia unaamini hivyo, drop comment yako na kusema kwamba huo ndo ukweli wenyewe, kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye aliweza kumcontrol Nasibu Abdul kwa 70%. Mimi naweza nikasema hivyo. Kama ni 70% basi amini 30% ni ndogo sana. Hivyo 70% zinafaa kuona kabisa kwamba Nasibu Abdul angetulia. Zari ni mwanamke ambaye alikuwa ametulia, hana ule ulimbukeni sana, kwa sababu kila kitu amekwisha kifanya katika maisha yake, na hicho ndicho kitu pekee ambacho Nasibu Abdul aliweza kukipata kwa Zari the Boss Lady, tofauti na hawa walimbwende wengine ambao wanakuwa wanawapata siku hizi. Ukifuatilia kwamba bado ni watoto wadogo, bado wana muda mwingi zaidi wanahitaji kula maisha, na Nasibu Abdul anahitaji mwanamke fulani wa kupoa na kuona wanajadili masuala ya msingi. Lakini pia vile vile ukiangalia kwenye masuala ya msingi, Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anafikiria nje ya boksi kwa sababu yupo kimaslahi na yupo kwa ajili ya kutengeneza mkwanja, si kwamba maslahi ya kumchuna Nasibu Abduli, hapana. Yupo kwa ajili ya masuala mazima ya biashara. Leo hii tunavyozungumzia, Zari the Boss Lady ni moja ya wanawake wenye mchango mkubwa zaidi katika jamii, pia vile vile wenye ushawishi mkubwa, lakini unakuja kuangalia ni mwanamke ambaye anamiliki colleges ambayo inafanya poa kabisa huko nchini Afrika Kusini, Pretoria. Mimi naweza nikasema Zari ni mwanamke wa shoka na Zari ni moja ya wanawake wa kuigwa kwa sababu si mwanamke lele mama. Pale ambapo unaweza ukafikiria kwamba yeye anafikiri hivi, kumbe yeye amekuchenjia gia juu kwa juu na hayupo huko kabisa. Huyo ndiye Zari the Boss Lady, na wengi tunaamini kabisa kwamba Zari ni mwanamke ambaye anafaa kwa kila mwanaume ambaye anafikiria swala zima la maisha. Lakini inasemekana kwamba Diamond Platnumz ana mahusiano ya chini chini na mwanamke huyo, na mimi naweza nikasema kwamba ile lugha ambayo hutumia vijana wengi kwamba mtalaka hatongozwi huenda ikawa ni kweli, kwa sababu wawili hao kipindi cha mapenzi yao walipendana kinoma noma, na sidhani kama kweli penzi lote lilikufa zizi. Hapana, siamini hivyo. Naamini kuna kitu ambacho kinaendelea nje ya boksi, na mimi naweza nikasema kwamba ni vizuri zaidi endapo Diamond Platnumz akaamua kutulia. Hata moja ya mameneja wake Babu Tale alikuwa akiamini kabisa kwamba Zimba endapo akatulia pale Afrika ya Kusini kwa bidada Zari the Boss Lady atafanya vitu vya maendeleo zaidi. Na leo hii naweza nikasema Diamond Platnumz inasemekana yupo huko kwa sababu kuna lile swala la corona ambalo limesikika kutikisa dunia, na sasa watoto wake wapo huko pamoja na familia yake. Kwa hivyo ni vyema akaweza kwenda kuiona. Wengi watasema kwamba familia yake ni Bi Sandra na dada yake huku, lakini hapana, ni mke pamoja na watoto wake. Watoto wake ndo familia yake kubwa. Ndivyo ambavyo naweza nikasema. Lakini pia Bi Sandra Mama Dangote mwenyewe inaonekana kwamba hilo swala la yeye kuona kijana wake anapoa kwa Zari the Boss Lady limekuwa likimfurahisha zaidi, na mimi naweza nikasema kiupande wenu wengi zaidi mmekuwa ni mashabiki wa Zari the Boss Lady na mnaamini kabisa kwamba Zari ndiye mwanamke pekee ambaye anaweza akaishi na Mondi pasipokuwa na bugza yoyote. Kiukweli kila mmoja anatamania ile kapo iweze kurudi kwa sababu ilikuwa ikifanya mambo yaende poa zaidi, na ndo watu pekee wenye ushawishi. Leo hii tunavyozungumza, Diamond Platnumz ni mtu ambaye anakaribia kufikisha followers za zaidi ya milioni 9, na hicho ndicho kitu pekee. Pia vile vile ukija kufuatilia Zari ni mwanamke ambaye hayupo nyuma, takriban milioni 6 wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa Instagram kwa huku Bongo Bongo, ukiachana na nguli huyo wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Lakini ukija kufuatilia kwenye masuala mazima ya deals, ambapo leo hii tunakuja kuona Diamond Platnumz amekuwa akiingia deals nyingi zaidi na makampuni mbalimbali, lakini swala hilo pia kwa bidada Zari the Boss Lady lipo kama ambavyo lipo kwa mtu mzima Nasibu Abduli. Unaweza ukagundua hawa watu ni vichwa vya kutafuta pesa, vichwa vya kufanya biashara tofauti na watu wengine. Mimi nawakubali kinoma kwa sababu Wanafanya vitu ambavyo kila mmoja ni mfano anapaswa kuiga hivyo. Pia vile vile naweza nikasema hawa watu ni wamekuwa majinius zaidi kwenye kila kitu ambacho wanafikiria. Diamond Platnumz akitulia pale, mimi naona kabisa atafanya muziki wake poa, achana na ujanja ujanja ambao anauleta sasa hivi. Licha ya kwamba anapiga mistari mizuri, lakini wengi wamewishi hivyo. Aristote amewishi Diamond arudiane na Zari, Juma Lokole, Harmonize mwenyewe, Rayvanny, watu wengi. Hata wewe unayesikiliza unatamani kitu kama hicho kitokee. Drop comment yako kama kweli na wewe una wish kitu kama hicho, na tuombee swala hilo litokee, kwa sababu wawili hao inasemekana wapo nchini Afrika ya Kusini, lazima kuna jambo litakuwa linaendelea. Pia vile vile kwa ambaye bado huja subscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa ndani ya Matukio Online TV. Mara moja itakufikia wewe mpendwa ambaye umekuwa ukituunga mkono bega kwa bega. Asante sana.